Yanga imeanza ligi tu, mechi ya kwanza tumechezea Bukoba, tumeanza kwa kushinda, piga piga. Wakati wenzetu wanajinasibu na ukimataifa feki, sisi tunashughulikia ubingwa. Sasa hivi wote washarudi huku wasema unajua ligi dhaifu. Eh bwana, nyinyi mko mnasema kimataifa, huku nyinyi mko mnaita kombe la mbuzi. Sasa kombe la mbuzi linachokuwa dhaifu, njooni kwenye kombe la mbuzi tuteteme wote. Ingawa wachawi si nini, unawasha moto mchana, unachukua nani, unatambua. Lazima utajiingiza katika hutama za kuona ligi dhaifu. Hakuna cha ligi dhaifu, ligi iko very strong. Na katika hili TFF lazima tuwapongeze. Siko changamoto, si kwamba imekamilika kwa 100%. Changamoto ni nyingi. Changamoto zipo katika referees. Nakumbuka mwaka jana mwishoni nilipiga makelele sana kuhusu habari ya waamuzi, na kweli TFF ikachukua hatua, waziri wa michezo akasema, serikali ikasema, wakachukua hatua, zikaandaliwa workshop, angalau imeanza kuimarika, bado hazijaisha. Wakati mwingine mapungufu yanakuwa aidha kwa kutokujua au kwa kujua au kwa makusudi. Kwa hiyo mimi naamini TFF wanapaswa tu kuimarisha sana eneo la uamuzi, kuliimarisha zaidi. Si kwamba waamuzi wote wabovu, wako waamuzi wanafanya kazi nzuri sana. Tatizo letu sisi wa Tanzania, kosa moja la mwamuzi mmoja linaondoa mazuri mengi waliofanya baadhi ya waamuzi wa mpira. Tuendelee kuwasaidia shirikisho, waendelee kuboresha changamoto hiyo ya uamuzi, lakini pia mtusaidie halmashauri kutusaidia kwenye eneo la viwanja. Bado tuna viwanja ambavyo havikidhi viwango vya ubora wa ligi yetu. Ligi iliyowekwa pesa nyingi na NBC na Azam na makampuni mengine, kuna viwanja havifai kuchezea mpira. Sio tu havifai kuchezea mpira, havifai hata kwa malisho ya ng'ombe. Viko viwanja hata kwa malisho ya ng'ombe havifai. Kweli nakwambia. Hata jana RC hapa alikuwa ananiambia uwanja wa Sabasaba unafaa kuchezewa mechi za ligi kuu ambao umefanyiwa ukarabati mkubwa kwa maana ya nyasi na nini, na sisi tutaona namna gani ya kuja kuwaunga mkono. Tutaangalia msimu huu kama tutapata nafasi tutakapokuja kucheza ligi Mbeya au wapi, tuangalie kama kunakuwa na muda tuje tupige mechi moja hapa. Na leo nimepata zawadi ya jezi ya Njombe Mji. Hayo nawashukuru watu wa Njombe Mji kunikabidhi zawadi ya jezi. Tunapoboresha uwanja, ngoja niwaambie, sisi tumekwenda kwa mfano kucheza juzi Kigoma, Yanga na Ruvu. Ile Yanga, tendo la kufika pale Kigoma kwa siku tatu zile nne tulizokaa pale, uchumi wa watu wa mji ule unaongezeka. Kuna washabiki maelfu wanasafiri na timu, watanunua pale chakula, watalipa hoteli, watanunua maji ya kunywa, wengine tumerudi na migebuka pale. Uchumi wa watu unakuwa indirect na direct. Sasa ni wajibu wa halmashauri kuhakikisha kwamba kama kuna eneo fulani wanatenga budget kwa ajili ya kusaidia kuviboresha viwanja. Najua viwanja vingi ni vya Chama cha Mapinduzi, na nilisikia mahali chama chetu hiki kinao mpango wa kutafuta wabia kuviboresha viwanja. Itakuwa jambo jema sana. Viwanja viwe na pitch. Kwanza, kitu cha kwanza pitch. Pitch ndio zitafanya tupate ligi bora. Achana majukwaa, kwanza pitch ya kuchezea. Mchezaji mzuri anapatikana kama anacheza. Wakati mwingine tunawahukumu wachezaji, mpira anapiga, pitch ile ni ya ovyo ovyo. Anajua mpira akija hapa ataweka kifuani. Sasa pitch haimruhusu, mpira unadunda hapa unakwenda huko. Mchezaji anaonekana hajui. Tunamhukumu mchezaji kwa sababu ya pitch. Anasubiri mpira apasiwe hapa, kapasiwa, anausubiri hapa haufiki. Ukidunda umegonga hapa umekwenda kule. Kwa hiyo kuna eneo ambalo tusaidie wenye mamlaka. TFF hawana uwezo wa kujenga uwanja, hawana hela hiyo. Uwanja ni serikali kuu ama halmashauri. Halmashauri wana pesa. Leo nilikuwa namsikia anazitaja zile bilioni kama anataja shilingi 10 hivi mkurugenzi hapa. Taja bilioni 1 milioni 660, ni vitu vya kawaida kwa halmashauri.
Watusaidie angalau mtenge baadhi sehemu fulani ya bajeti zenu katika kusaidia sekta ya michezo, hususan kutufanyia ukarabati. Hatuhitaji sasa hivi kuwa na viwanja vipya vingi, wala hatuhitaji viwanja vipya. Mimi nawaambia ukweli, kila mkoa nchi una kiwanja kizuri tu cha mpira, kila mkoa. Tunachohitaji ni ukarabati. Tusitafute kujenga maviwanja mapya, tutajenga ma white elephant yanakuwa hayana kazi. Nakwambia ni mimi, sisi watu wa mpira kwa sasa hivi kiwanja cha watu 100,000 hatukihitaji. Labda kama tunataka tu kwa showing off kwamba tuna uwanja mkubwa kupita kwa chochote Afrika, it's fine. Wakati mwingine nchi kama nchi inahitaji hizo pride. Wakati mwingine nchi inahitaji hizo pride, kuwa na uwanja mkubwa kupita, lakini unabaki white elephant. Dodoma tumecheza juzi mechi kubwa na Yanga, full house, hawafiki watu 15,000 hapa juzi. Mkurugenzi alikuwa dada yangu alikuwa Dodoma pale, na population ya watu wangapi Dodoma? Mnafika milioni 2 pale, pamoja na serikali kurejea kwa 100%, sidhani. Sasa Dar es Salaam hatujazi watu 60,000. Lakini nikwambie brother, ligi imeimarika. Ziko lugha zinaongelewa kimtaani mtaani, na bahati mbaya zinaongelewa na watu ambao hawana authority ya kuzungumza, authority ya kuaminika, kwamba wanasema ligi ni dhaifu na timu zetu ni dhaifu. Hawa watu tunatakiwa tuachane nao, tusiwapuuze, kwa sababu huwezi kuwapuuza mtu ambaye anafikiri, lakini tuachane nao. Maneno yao ni ya kimtaani, hayana mamlaka. Mwanadamu unatakiwa uwe na mamlaka unapozungumza. Ukikompea ligi ya msimu huu, ushindani uliopo, huwezi kulinganisha ligi za misimu mingi nyuma. Ukiacha Yanga sisi tuna ligi yetu, sababu sisi ni wakubwa, sisi tunacheza ligi yetu. Hizi timu nyingine 15 zina ligi yao. Sisi tushamaliza ligi yetu, tuko hapa. Sasa huwezi kusema kwa sababu hizi timu 15 zina ligi yao ndio ligi dhaifu. Hizo ni shida zao, sio shida za Yanga. Timu zote zimefungwa, Yanga hajafungwa, kwa hiyo ni shida ya Yanga? Haiwezekani. Yanga tuliipanga kushinda ubingwa mwaka huu. Na wakati wenzetu unajua, ngoja niwaambie. Sisi tulikuwa na target. Mimi naingia Yanga pale, nikamwambia Ghalib, hivi tunakwenda kushiriki tu. Niambie wachezaji gani wanakuja hapa? Mimi nakuja kwa msemaji wa Yanga, alafu ni msemaji wa kufungwa fungwa. Ile timu iliyotajiwa na yeye na Hesi, nikasema yes, tunakwenda. Ndio maana press yangu ya kwanza ya Yanga nikasema nipo hapa kushinda mataji kama msemaji, siko hapa msemaji kupiga porojo. Na wiki mbili tu baadaye, wiki tatu, kashinda ngao ya jamii, piga makolo pale, Maele akenda aka. Na baada ya wiki mbili zijazo tutakabidhiwa ubingwa wa ligi kuu na tutashinda FA inshallah. Kwa mimi niwaombe muendelee kuisemea ligi yetu. Tusiwe na lugha za kusema ligi dhaifu, ligi dhaifu. Ni lugha za watu ambao tunatakiwa tuwaache tu, wanaongea kimtaani zaidi, hawana mamlaka.